Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mr. Champagne, mtu wa B2B Bien. Mr. Champagne bwana ameibuka na jambo zito sana ambalo kiukweli kila mmoja amebaki anashangaa, na comment hapa za watu zimekuwa ni nyingi sana. Kila mmoja akijaribu kuongea lake, lakini Kajala Masanja ndo hivyo, yuko zake bize kweli kweli. Haposti chochote kuhusiana na Mr. Champagne, haposti picha ya Mr. Champagne, haposti picha wakiwa na Mr. Champagne, wala ujumbe wowote ambao unaonesha labda kuna kitu kinachomwijia endapo kwenye kila ambacho Mr. Champagne kila siku anakuwa na kiposti. Kajala yuko busy kabisa na mambo yake, wala hata wazi kuhusiana na Mr. Champagne. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba ukiachilia na zile posti ambazo Mr. Champagne juzi jana alikuwa anaziposti posti kwenye mitandao ya kijamii kama tu huyu hapa anasema kwamba B2B Bien, lakini pia Mr. Champagne akaja akaposti video akiwa na Kajala, alafu akasema kwamba napenda mimi wanaumia wao na mtazidi kuumia juu ukweli ni kwamba Kajala Masanja ni mzuri sana. Lakini pia akaja tena akasema kwamba papa Kajala. Lakini pia hapa kuna picha nyingine tena akaja akaposti akiwa yeye pamoja na Kajala Masanja
Nampenda sana chérie.
huko anasikiliza hiyo ngoma ambayo aliandika mahususi kwa ajili ya Kajala.
Mon cœur.
Anasema anampenda sana Kajala Masanja.
Sina moyo wa chuma, nina
Anasema hana moyo wa chuma, ana moyo wa nyama,
nyama kutwa mkishinda mkisema ina
lakini kutwa mnashinda mnasema lakini yeye moyo wake umempenda Kajala.
nyuma, wala ujasiri wa kumuacha.
Anasema wala ujasiri wa kumwacha hana.
Felika moyo naenda mbio
Anasema moyo wake unaenda mbio
ukiwa mbali,
akiwa mbali na Kajala Masanja.
baby usiwe mchoyo,
Anasema Kajala Masanja usiwe mchoyo
njivinjari
ili niweze kujivinjari kwako.
baby no usigawi moyo
Noma kweli kweli. Huyo ni Mr. Champagne. Ngoma ambayo inaitwa Kajala Masanja.
wake mimi sina pupa.
Nampenda Kajala. Sasa amekuja leo na kusema pia kwamba nimelota tunafunga ndoa na Kajala. Nimelota tumefunga ndoa na Kajala. Nimelota tunafunga ndoa na Kajala. Nimelota maana yake ni alikuwa anamaanisha nimeota. So yeye akaja akasema endelea kulota na Kiswahili chako feki hadi ukojoe kitandani ndo uamke. Yakaja akasema alote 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 kama Amitabh Bachchan. Mwingine pia akaja akasema endelea kulala ulote tena umempa na mimba. Yakaja akasema kwamba nikajua umeota kumbe umerota. Mwingine pia akaja akasema kwamba umtindi alota iko ababae. Anasema ndoto ya maskini hutokana na avitamanivyo. Ndo umtindi alota iko ababae. Do. Mwingine pia akaja akasema hii Swahili noma sana, kwa sababu kwamba ndoto yako itimie brother, kwa sababu kwamba hiyo kulota haiwezi kutimia sababu sio ndoto. Kwa sababu kwamba kweli umerota kaka. Kwa sababu kwamba lota is a Kenyan Kikuyu tribe, yani kuota ni kulota kwao. Yakaja akasema kwamba this is actually Swahili ni Congo. Mwingine pia akaja akasema umewahi pimwa akili wewe? Maana sio bure, kuna kitu hakipo sawa hatukijui tu. Kwa sababu kwamba endelea kulota brother, biloto byako. Mwingine pia akaja akasema ipo tu brother. Kwa sababu kwamba endelea kulota, kwa sababu kwamba realize sasa mzee, yote yanawezekana. Kwa sababu kwamba Kiswahili kumbe ni kigumu. Mimi unatafuta kulala nje wewe mtoto wa town huyo, utapigwa pesa alafu unapigwa chini. Yakaja akasema na iwe kweli isiwe ndoto, kwa sababu kwamba tulisha kuzoea vile tu. Mwingine akaja akasema kaka, hivi umeshawahi umeshachoka Kajala Masanja sasa? Sijui maana gani wewe. Mimi pia akaja akasema jamani, si utupumzishe na hiyo jina. Anasema imekuwa kwangu kelele sasa. Mwingine akaja akasema kwamba ibundi ibu nivyotuba dushaka kubona. Mwingine pia akaja akasema hilo gari tayari lishakuwa namba A, tafuta mwanamke mdogo uoe.
na sio Kajala Masanja. Mwingine pia akaja akasema endelea kulota ndoto za mchana. Mwingine pia akaja akasema wakati unaendelea kulota, ngoja ni kwani follow kwanza. Maana mimi sipendagi upumbavu. Akaweka emoji za kumind. Mwingine pia akaja akasema wewe naye mpumbavu tu. Kwa sababu kwamba jikaze papa kaka, cause dreams comes true one day for sure. Mwingine pia akaja akasema ndoto nzuri, Mungu akusaidie. Kwa sababu kwamba tumechoka sujeti ya Kajala bwana. Can you move on sasa? Wache kusumbua na Kajala Masanja. Tumeshaelewa kama unampenda sana sawa, au tu unamsumbua, maana sasa vimezidi vionjo. Kwanza kumpenda mtu maishani wa aiwagi hivyo kama ambavyo unafanya wewe. Mimi nitakuwa ni follow antiri Kajala Masanja awe bi harusi wako. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtumie tu kiki, ukipata followers unamdump. Sawa, ongeza bidii. Mwingine pia akaja akasema endelea kulota, wengine wanaota. Sasa kwamba endelea kulota, kila kitu kinawezekana. Kwa sababu kwamba umelota kufansi ya Tanzania au kifansi ya Kongo. Mwingine pia akaja akasema kulota, akaja akasema labda Kajala Masanja ndo atakuwa amekufundisha lugha. Maana naona kazi ipo kwake aisee. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja hajiamini kukua anaenda na watu wa kukosa akili kama wewe. Mwingine pia akaja akasema ni sawa tu, ni ndoto na sio kweli. Anasema kwamba hicho ni kiwango kibaya sana ulichofikia, natakiwa utafute mwalimu wa psychology uweze kutibiwa.